Tunasikia mwili wake watu wameondoka na maji, lakini baadaye ukaja ukapatikana mwili wa mama mtu ambaye ni mamangu mimi, akaja ukapatikana mwili wa mtoto bado wa mama mtu naye pia ambaye Mwanahamisi.
Watu watatu wa familia moja wamepoteza maisha kwa kusombwa na maji, huku mmoja akinusurika kifo katika mtaa wa Rukuyu kata ya Bigwa, wakivuka maji ya korongo yaliyokuwa yakipita kwa kasi kisha kutupwa katika mto Mgolole. Hayo yamejiri kufuatia mvua kubwa kunyesha ikiharibu mazao na miundombinu ya barabara manispaa ya Morogoro. Baadhi ya mashuhuda wa tukio hilo wameviambia vyombo vya habari kuwa watu hao walikuwa wanajaribu kuvuka kwenda upande wa pili wa barabara baada ya kuona maji yamezingira kwenye makazi yao.
Kama saa 7 hivi ilianza, kwenye muda wa saa 8 ndio ikazidi mvua. Hiyo asubuhi tunapata taarifa kwamba mama ambaye mamangu mimi anaitwa Rosa Gofu, mtoto anaitwa Mwanahamisi Isa, mjukuu anaitwa Asnata, ila babake simfahamu vizuri, nao alikuwa anakaa Lukuyu. Tunasikia mwili wake watu wameondoka na maji, lakini baadaye ukaja ukapatikana mwili wa mama mtu ambaye ni mamangu mimi, akaja ukapatikana mwili wa mtoto bado wa mama mtu naye pia ambaye Mwanahamisi haujapatikana mpaka saizi, bado tunasubiria.
Saa 10 usiku kwamba kuna watu wangu wamechukuliwa maji, basi ikabidi niamke kwa ajili ya kuanza kufuatilia na kuona kwamba tukio liko wapi. Kwa hiyo nikafika kwenye nyumba waliokuwa wanakaa ambayo iko kwenye mkondo wa mto, in fact ni kama hivi haya mashamba unavyoona. Kabla mvua haijanyesha ilikuwa ni mashamba, lakini wao nyumba yao iko pembezoni kama hivi. Kwa hiyo maji yamejaa kwenye mtoni, kwenye mto, ikabidi yachepuke kwenda kuizingira nyumba yao. Sasa kwa taarifa nilizokuwa nimezipata pale kwa majirani kwamba wakawa wanataka kuvuka ili wakimbilie nyumba ya jirani baada ya kuona maji yanaingia kwenye nyumba yao. Basi wakati wanavuka kwenye hicho kieneo ambacho hakipitagi maji, lakini maji yakawa yameshaongezeka na kuwa mengi, wakawa wamechukuliwa watu wanne, ikiwa baba, mama, mtoto na bibi. Lakini baba akafanikiwa kujiokoa.
Uvunjaji wa kokoto juu kule kwenye milima tungesimama, na ndio inasababisha hali hii kama hii, sababu uvunjaji wa kokoto kwenye mto, yale mawe makubwa yanayopunguza kasi ya maji yanavunjwa. Sasa ndio hii hali inatokea nayo vile vile inasababishwa. Hizi mvua zilizopiga leo usiku wa saa 7 zimeleta maafa katika mtaa wa Lukuyu kwenye mto, mafuriko ya mto Mgolole. Maafa haya kama mlivyosikia, wamekufa watu watatu, wawili wamepatikana na mmoja mpaka sasa hivi ndio tunaendelea bado kumtafuta.
Katika hatua hiyo, vikosi vya uokoaji wametoa idadi kamili ya waliopoteza maisha.
Hasnat Julius Thomas mwenye miaka 6, jinsia ya kike, na mwingine ni Teresia Hadofu na miaka 73, na mwingine ni Mwanahamisi Isa ambaye ana miaka 35, ambao mwili huu ndio mwili pekee ambao mpaka sasa hatujaupata, na tuendelea na shughuli za utafutaji na uokoaji, na tunahakikisha kwamba zoezi hili tunaendelea kulifanya kwa uwezo mkubwa na weledi mkubwa sana, ili tuweze kufanikiwa kuopoa mwili huo na hatimaye kuwakabidhi wahusika. Katika tukio hili mtu mmoja ndiye aliyeweza kuwa manusura, ndiye majeruhi aliyetokea, anaitwa Bwana Sengo Hamisi, mwenye umri wa miaka 47, yeye ni kabila ni Mpare, ndiye mtu pekee aliyeweza kunusurika katika tukio hili baada ya wakati kufanya jitihada binafsi za kuweza kujiokoa aliweza kupanda katika mti mrefu.
Hii ni News Update Media na mimi ni William Kasanga.